Dube tunamkosoa kulingana na ubora wa timu aliyokuwa nayo. Dube hayuko Azam FC. Kama kuna afisa habari anasema Dube asikosolewe, yeye mwenyewe hafai kuwa afisa habari wa timu, kwa sababu anakuwa ni afisa habari ambaye analea ujinga. Wale vizuri. Kama kuna afisa habari, kama ni Ally Kamwe ndo amesema, maana yake ni deserve kuwepo pale. Asitupangie cha kusema sisi wachambuzi. Walipata vizuri. Ally Kamwe ni mwanangu, lakini kama amesema hili siungi mkono hoja, ni hoja mbovu. Chuma cha Mjerumani nimesema. Mimi siwezi kufumba ujinga hata siku moja. Haiwezekani. Si ndio? Kwa sababu mmoja kati ya kilio cha wanayanga ni kumpata mtu kama Fiston Kalala Mayele. Sasa leo anapotoka mtu huko chochoroni kusema Dube asisemwe, yeye nani asisemwe? Kama asisema manake Dube akacheza kikoba. Ili Dube tusimseme. Na afisa habari wake anavyosema, manake Dube akaanzisha mchezo mwingine wa kikoba. Kila siku anatoka fulani. Lakini kwenye mpira, wewe ukiona kwenye mpira hutaki kusema, pumzika. Ronaldo mwenyewe anakosolewa. Unapata vizuri? Messi anakosolewa. Yaani tuache kumkosoa sisi Dube kweli?
Kwa sababu msemaji wake kasema.
Haiwezekani. Yaani kwa sababu msemaji wake asema, akacheza yeye Ally Kamwe. Kama hataki tumkosoe Dube, si ndio? Kwa makosa ambayo alikuwa nayo, akacheza yeye tumseme. Haiwezekani.